SMS yenu mahali pa kuweka vitabu. Mashemasi, tunaomba shemasi mmoja apokee waliokuja na vitabu. Vipo hapo tayari. Nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisheni nyote katika ibada yetu ya leo. Nianze na watu wa Kivukoni Mbiza. Nione watu wa Gwese. Mungu awabariki sana. Wapendwa, sabato ya leo ni sabato maalum kabisa ya watu wa ATAPE. Na hivyo niombe tu wageni wetu wote mliotufikia sabato ya leo, hebu tusimame halafu mtupungie mikono yenu. Wageni wote mliotutembelea sabato ya leo mahali fulani, halo, Bwana awabariki sana. Lakini pia tunao watu wa Roko FM, watu wa Roko FM mahali fulani, tupungie mikono. Wapendwa, ibada yetu ipo live na hivyo tuendelee kuombea watu wa Mungu hawa, Mungu azidi kuwabariki sana. Majina yangu ni Joel Frederick Mbuguru, mchungaji wa mtaa huu wa Itezi. Nichukue fursa hii kuwakaribisheni nyote kwaya zetu za mtaa. Mungu awabariki sana. Washiriki wote, Mungu atubariki sana. Na hivyo natamani kutambulisha safu ambayo nimeandamana pamoja nayo katika ibada yetu hii ya leo. Tunaye Mr. Moses Masienene, yeye ni kiongozi mwenyekiti wetu wa ATAPE katika conference yetu ya Nyanda za Juu Kusini. Mtu wa Mungu huyu ni mnyenyekevu sana, mpore. Nilivyodumu kuzungumza naye juu ya tukio hili, akaniambia, Pastor, hata kama nikiwa wapi, hata kama ni kwa kuchelewa, ni lazima nifike mtaa wa Itezi. Na hivyo rafiki yetu, mzazi wangu, mtaa huu wa Itezi unakukaribisha sana. Lakini ameandamana pamoja na safu nzima ya uongozi wa ATAPE katika conference yetu. Na kwa mujibu wa protocol, nitamuomba tu sasa nimlete kwenu rafiki yetu Moses Masienene aweze kututambulisha safu ya ATAPE aliyokuja nayo katika mtaa wetu huu. Karibu sana. Huu ni mtaa wa Itezi. Karibu sana. Asante.
Asante Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuokoa muda twende, naomba viongozi wa ATAPE ngazi ya conference walioko hapa ambao ni secretariat ya chama nyanyuke kwa pamoja, tusimame ili niwaone vizuri. Mnasemaje? Sambamba na mimi mwenyekiti tunaye Dr. Sadiki Lameck Kusiama ambaye ni katibu mkuu ngazi ya jimbo, pungia mkono, ndiye aliyekuwa anatoa mada. Tunaye CPA Joseph Matie Luka, mhazini mkuu wa chama ngazi ya jimbo. Tunaye David Jobu Mwakajira, mhazini msaidizi ngazi ya jimbo. Lakini tunaye dada Gift Moyo, mkuu wa idara ya elimu ngazi ya jimbo, yuko mbele huku. Mnamuona machachari kweli kweli. Tunaye Brother Emmanuel Emmanuel, kiongozi wa mawasiliano ngazi ya jimbo. Tunaye Anthony Jamula, kiongozi msaidizi wa mawasiliano ngazi ya jimbo. Tunaye Geoffrey Kituro, mwenyekiti wa ATAPE mkoa wa Mbeya, ndiye mwenye mkutano huu. Yuko kule nyuma. Tunaye Brother Jafet Muhaye, kiongozi na mjumbe wa kamati ya Excom ngazi ya jimbo. Tunaye Eda Yona Mndende, mjumbe wa kamati ya Excom ngazi ya jimbo. Kuna mtu nimemluka kweli? Nafikiri tumemaliza. Asanteni sana viongozi kwa kuja. Hawa ni baadhi ya viongozi ambao wanatokea mkoa wa Mbeya. Uongozi wa ATAPE ulivyo ni sawa uongozi wa kanisa. Kama majimbo yalivyo ya kanisa ndivyo tulivyo na sisi pia. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya viongozi ambao wanapatikana mkoa wa Mbeya. Kuna ambao wameshindwa kufika kile wanatoka mikoa wa Ruvuma pamoja na Njombe. Tumebahatika Ruvuma kumpata dada Gift Moyo. Ninawatakia ibada njema. Nafikiri mchana tutapata muda mzuri wa kutambuana. Asanteni, Mungu awabariki sana. Asante Pastor.
ATAPE mtaa wa Itezi. ATAPE mtaa wa Itezi. Sabato ya leo ni sabato ya pekee sana. Tumeweza kuabudu na safu ya uongozi wa ATAPE. Kando ya safu ya watu wa ATAPE, tupo naye mwenyekiti wetu wa conference. Wakati nazungumza naye juu ya habari hizi, kwa kweli ilikuwa ni issue ngumu kuwa pamoja naye leo hapa. Lakini kwa kutambua uthamani wa watu wake na kuona umuhimu wa kuwepo leo kwenye mtaa wetu wa Itezi, akasema, Pastor, basi nitafika huko. Na hivyo wangapi tunamkaribisha askofu wetu? Pastor, watu wa Mungu nakukaribisha sana. Wangapi sasa wanasema jamani, ibada yetu hii ya leo basi ishie tu hapo, maana sasa kile kitu kimeshamalizika. Nione mikono yenu. Wapendwa, Mungu atubariki sana. Yeye kwa majina anaitwa Pastor Toto Bwile Ndege Kusaga. Kwangu ni baba yangu, kwangu ni mlezi wangu. Na hivyo ninapokuwa naye mahali hapa, ninakuwa nyumbani kwa baba. Wapendwa, Mungu atubariki sana. Wakati huu naomba nikaribishe kwaya ya Waadventista wa Sabato Itezi kwa wimbo wa kumtukuza Mungu na kutukaribisha katika ibada ya leo. Na mara tu baada ya wimbo huu, mwenyekiti askofu wa conference yetu atasimama na kutoa hotuba kwa kutano hili. Mungu atubariki. Bwana awe pamoja nasi na utukufu wake ukafunike kutano hili lote katika sabato hii ya leo. Wako watu ambao wanaendelea kutufuatilia kwa Rock FM na Hope Channel Tanzania, nao pia tunawaombea mahali mlipo. Bwana azidi kuwabariki na utukufu wake ukawafunike. Kwaya, karibuni sana.
Bwana Yesu, rafiki yako Lazaro aumwa yupo hajiwezi, hima amka uende ukamuone, uponyaji upo kwako. Ugonjwa huu si wa mauti, bali kwa ajili ya utukufu, ili Bwana atukuzwe kwa ajili ya huo ugonjwa. Ugonjwa huu si wa mauti, bali kwa ajili ya utukufu, ili Bwana atukuzwe kwa ajili ya huo ugonjwa. Sauti ikapenya Sikioni akatoka nje, Mafarisayo wakabaki kushangaa kuona Lazaro kafufuka.
Mara Lazaro
Watabaki kushangaa kuona washinda kwa kila jambo,
kwani
Bwana amekusudia wewe uwe ni mshindi.
kusudia wewe Mafarisayo
Watabaki kushangaa kuona washinda kwa kila jambo,
kwani
Bwana amekusudia
kusudia wewe
uwe ni mshindi.
Bwana akiwa
Upande wetu wa kutushinda, atatupigania kwa ushindi, kwani sisi watoto wa kifalme hawawezi kutushinda.
je, ni nani atatupigania? Tuwaonao simama
Kwa ujasiri, jeshi la Bwana ni kubwa.
usife
Usife moyo, tumaini liko mbele.
simama
Kwa ujasiri, jeshi la Bwana ni kubwa. Usife moyo, tumaini liko mbele.
sauti
Ikapenya masikioni, akatoka nje.
mara Lazaro
Mafarisayo wakabaki kushangaa kuona Lazaro kafufuka. Watabaki kushangaa kuona washinda kwa kila jambo,
kwani
Bwana amekusudia
kusudia wewe Mafarisayo
uwe ni mshindi. Watabaki kushangaa kuona washinda kwa kila jambo,
kwani
Bwana amekusudia
kusudia wewe
uwe ni mshindi.
sauti
Ikapenya masikioni, akatoka nje.
mara Lazaro
Mafarisayo wakabaki kushangaa kuona Lazaro kafufuka. Watabaki kushangaa kuona washinda kwa kila jambo,
kwani
Bwana amekusudia
kusudia wewe Mafarisayo
uwe ni mshindi. Watabaki kushangaa kuona washinda kwa kila jambo, wewe uwe ni mshindi.
kwani
Naweza kuchukua viti sasa mkaenda
Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanamkaribisha mwenyekiti wetu wa conference aseme nasi mchana huu wa leo? Pastor, watu wa Mungu wanakukaribisha sana. Karibu useme na watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za uzima. Watu wa Itezi hii ya wa mitambo hii najua hawataiingiza hii. Naomba wasiingize. Maana ninaanza na ili hata wale walioko kule siku nyingine hata wao wananiona tu. Maana wakiondoa hiyo kuta wataniona tu.
Na mzee wa kwanza tumeelewana. Kingine tumesema hapo nje eneo hili hapa zitafutwe nguzo, zisimikwe, papauliwe mahala pa kufanyia makambi. Hakuna kila mara tuwe tunakodisha mahema au tunatengeneza mahema. Watu wa Itezi mlivyo hivi, sura zenu tu zinaonyesha tayari pale mmemaliza. Na hasa hii kwaya. Halafu tabu. Sasa hivi hatutaki ibada zenye tabu. Kwa hiyo pale ili tuwe tunafanya makambi mahali ambapo pako vizuri, sio mahema kana kwamba tuko misibani. Kwani ninyi huwa muoni kwenye misiba ndio wanaleta hayo? Kuna ninyi mnaweka hayo, kwani tumekuja kumuzika nani hapa? Nani alikwambia wewe ndio unamuzika shetani? Shetani hazikwi na mwanadamu. Kwa hiyo niombe na mzee wa kwanza tumeelewana kwamba pastor, hilo nimefanyaje? Na kaeneo kengine nilikaona kule, na tukaelewana, nikagundua hapa hakuna ofisi ya mchungaji, na tukakubaliana kwamba kile cha zamani, si mmeelewa? Kile cha nini kinawekwa nini chini, alafu kanapigwa kagorofa, alafu ndio kunakuwa ofisi ya nani, alafu chini mnaweza mkaweka store na vitu vingine. Kale ka zamani, si mnaona tayari nimeshafahamu mengi hapa. Kwa hiyo tumeshawekana sawa na wazee wa kanisa. Mimi nikienda mahali siendi tu, maana sijui ninaweza nikarudi tena lini. Kwa hiyo lazima vile ninavyoweza kuvifanya nifanye nini? Nivifanye. Na kwa kweli ninawapongezeni. Mungu awabariki sana. Mtaa wa Itezi, Mungu afanye nini? Asante. Heshimu profession za watu. Fanya nini? Kuna watu nawaona mko hapa mnajifanya ninyi mnaelewa kila kitu. Acha hiyo tabia. Heshimu. Hata kama unaona ya kwako ni kubwa, ukiona mwenye hata kama ni mdogo, kubali akurekebishe. Mimi huwa naheshimu sana taaluma za watu. Mungu awabariki. Mkiona ina nani, ninyi njoni tu mrekebishe. Mimi niko tayari. Sina shida, natulia kabisa. Maana mimi hiyo sio ya kwangu, ya kwangu ni Biblia. Na kwa kweli Biblia niliamua nayo niitendee haki. Na niwaambie, wangapi mna njaa? Njaa ya kula nini? Kwani mnafikiri hivi ninyi hamjui njaa? Sio njaa ya neno. Mimi sijazungumzia njaa ya neno, si neno naenda kuhubiri. Sasa mimi nauliza njaa. Njaa ya tumbo. Maana ninaenda kuhubiri masaa 4. Maana sijui tena Bwana atanipa nafasi lini ya kuja hapa. Kwa hiyo lazima niitumie siku ya leo. Kama wewe ulikuja, iambie tumbo leo tulia. Iambie tumbo ifanye nini? Maana kwa kweli ninataka niitumie na mimi siku ya leo vyema. Siku ya leo namna gani? Mwambie jirani yako kaa mkao.
Ila ninavyokuona wewe njaa tayari. Kwa hiyo jamani, munasalimiwa na maeneo yote niliyokwisha kuwahi kwenda. Siwezi kuyataja maana ni mengi na tutapoteza muda. Wanawasalimuni sana. Na niwashukuru sana ATAPE. Bwana, nikiona hii inanitesa mutanitafutia, maana ninataka niwe nasikiliza mvumo. Niwe najisikiliza. Au hii ndiyo mvumo wake ni mdogo. Mimi huwa napenda najisikia. Nasikia mvumo. Mvumo ukiwa vizuri, ninyi nitawaambia nitakapoanza ili mpeleke. Saa hizi kwanza matangazo. Sasa hivi ni nini? Matangazo kwanza, maana watu wa mtaa wa Itezi nimewamisi muda mrefu. Na nimeona kwaya zinaimba hapa nyingi nyingi. Lakini nimeona kwaya moja tu inayoenda Kionda. Zingine mnaenda wapi? Zingine mnaenda wapi? Nimeona kwaya moja tu ambayo inaenda Kionda, niliyoletewa kwamba inayoenda Kionda Pastor Mbuguru ni moja tu ndio niliyoona mezani kwangu kwamba hii ndio inaenda Kionda. Sasa nimekuja leo kuuliza kwaya zingine, ninyi mnaenda wapi? Au ninyi mna Kionda yenu? Ninaweza kuwa sisi hapa tunasema Kionda, kumbe ninyi mna Kionda ya kwenu. Na mimi nimekuja munieleze ya kwenu ni ipi. Utaniambia mchana, huyo ni Mwijarubi huyo. Na lazima mchana uniambie, na usiponiambia mnakoenda. Na nimeshakamata na jina. Nimelisikia tu nikakamata. Na kwa vile ni jina la maeneo ninakotokea ni rahisi sana kushika. Kwa hiyo niliposikia tu nikaliweka kichwani. Ndiye wa kwanza kukamata jina leo. Kwa hiyo ninyi hii ni kwaya wapi? Nyigamba. Ninyi muna Nyigamba. Ndiyo munayo, sio Kionda. Ngojeni niwaambie ndugu zangu, ni vema wanasema mahali palipo na mzoga ndipo tai hukusanyika. Ukiona tai hayuko kwenye mzoga, huyo tai ni mgonjwa na ni mfu. Msiwe wafu wakati ninyi ni kwaya. Na sasa hivi mzoga wa tai unaliwa wapi? Si hilo silimeeleweka? Ni washukuru viongozi wa ATAPE. Mimi sitasubiri mchana kuzungumuza, maana najua kuna watu hapa mchana hawatakuwepo, na huo ndio ukweli. Maana Waadventista na wafahamu, na huwa hawana tofauti, wanafanana tu dunia yote. Na ndio maana nimeomba hawa kidogo waniachie matangazo yangu ya nini? Ya biashara. Ndiyo. Niwashukuru sana viongozi wa nini? Wa ATAPE kwa kuja hapa leo. Ninavyoona waliomo humu leo, baada ya hotuba yangu wote watakuwa wanachama wa ATAPE. Na nitakushangaa kama hautakuwa mwanachama, maana nitasema unaishi iweje? Si afadhali tuombe ufe? Kama huwezi kuwa mjasiriamali, kwa nini unaishi? Kama huwezi kuwa mtu ambaye ana ajira, ana profession, ana taaluma, sasa unaishi iweje? Utaniambia ni mzee. Hakuna mzee asiyeweza kuwa mwanataaluma, hayupo. Hakuna mzee asiyeweza kuwa mjasiriamali, hayupo. Ambaye hawezi tu ni yule ambaye yuko kaburini.
Na kuna watu hapa mmeshajitangazia kwenda kaburini. Na mimi nimekuja kuwaambia kwamba saa ya kwako kwenda kaburini haijafika. Maana bado unaishi. Na kwa vile bado unaishi, kubali kuwa mwanachama wa nini? Wa ATAPE, kwa sababu unaishi. Yaani nikiwaona hapa kwaya ya Itezi hapa, eti wewe sio mjasiriamali, sio mwanataaluma, unafanya nini? Alafu unasema unataka kuolewa. Alafu unasema unataka kuoa. Kumuoa nani? Kuolewa na nani? Lazima uolewe na mwanataaluma. Lazima uoe mjasiriamali. Ukiolewa na mtu ambaye hana hivyo viwili, wewe umekula hasara. Mgeukie jirani yako, mwambie ninavyokuona una hasara sana wewe. Yaani kama wewe una mjasiriamali, naomba unisikilize. Kama wewe una mjasiria nini? Si una hasara? Kama huna mwanataaluma, halafu na wewe unavaa nguo unatembea barabarani unalinga. Unalinga wakati huna mjasiriamali wala mwanataaluma. Kinachokulingisha nini? Maana hufanyi chochote. Yaani hata watoto uliowazaa na wenyewe wana huzuni siku zote, maana wanasema Mungu ulifanya kosa gani mpaka tukazaliwa na mama huyu ambaye sio mjasiriamali na baba huyu ambaye hana taaluma. Kwa nini wafadhaishe watoto? Ndio maana nataka kutoa wito. Saa imefika, usiishi tu ili mradi unaishi duniani. Ishi ukiwa mtu mwenye nini? Mwenye taaluma au mtu ambaye ni mjasiriamali. Ukiishi kwa namna hiyo, jamii uliomo itafaidika na wewe. Kanisa ulilomo litafaidika na wewe. Wazazi waliokuzaa watafaidika na wewe. Na hivyo, kwa nini usijisikie huru kuwa sehemu ya wanataaluma na wajasiriamali? Ukafanya ujasiriamali wa kilimo, mifugo, yani unakuwepo tu. Halafu kila siku unaomba Mungu akupe afya ikusaidie nini? Kwamba Mungu akuongezee maisha ili iweje? Ili wewe unatembea tu kwenye mitaa ya Itezi, halafu watu wakikuona hawaoni chochote cha ujasiriamali wala cha taaluma kwamba itawafaa, kwamba na wewe unaweza kuwapunguzia dhiki zao, shida zao. Kwa kweli ndugu zangu, ipo haja ya sisi kuelewa kuwa ATAPE ndiyo itakayofanya kazi nyingi kanisani kusonga mbele. Na hivyo niwashukuru sana viongozi. Na tena hey, mwakani Bwana, mgeukie jirani yako, mwambie wewe uelewi mwakani. Hivi masikio yako yako vizuri wewe? Mbona ninavyoyaona yameshaanza kuwa mazito? Wewe mbona umwambii? Na mbona huyu unamtenga? Na wewe umemwambia, unaona masikio yake yanasikia kweli? Mwambie kama yasikii, omba leo yafunguke. Mwambie mwakani. ATAPE. Mwakani. Hivi unajua ni wapi? Muulize, hivi unajua ni wapi? Hivi unajua ni wapi? Ni Mbeya. Tena hiyo ni ya taifa. Ni wapi? Utakuwepo? Muulize. Muulize atakuwepo? Kwamba utakuwepo wewe? Kama ya Itezi tu ninakuona una mawenge. Je, ya taifa? Jamani, kama kuna kitu mzee Masyenene ametubariki kwacho mwakani Ni kuleta ATAPE ya taifa Mbeya. Na watakaoona kwamba Masyenene alifanya maamuzi bora ni wewe. Mgeukie huyo uliye naye, mwambie, lakini ninavyokuona wewe unaweza kumletea aibu Masyenene. Yaani ninavyokuona kabisa utamuaibisha. Hivi hivi unamuonaje? Unamuona ana njaa? Mimi nasema ATAPE, unasema njaa. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwamba yani jinsi tulivyo hivi hapa leo, ATAPE ya mwakani mtaa wa Itezi uongoze kwa watu kufanya nini? Kwa watu kufika. Na huwezi kufika kama hufanyi maandalizi sasa. Kwa hiyo anza kufanya nini? Maandalizi kuanzia sasa. Na kwa kweli ukifika alafu usiwepo, wewe alafu na haupo na imekuja Mbeya na wewe uko Mbeya, sasa utasimulia nini kwa wajukuu zako? Unajua kuna watu wako hapa wanaishi hata kwa kweli hawana haja ya kupata wajukuu, maana hata wakiwapata hawana cha kusimulia. Sana sana watasimulia tu namna walivyokuwa wanahangaika na tabu za dunia hii. Ndizo hizo watu wanazojua kusimulia, lakini kusimulia namna walivyohusika. Na niwapongeze Wanaitezi kwa maana mnasema ATAPE 2023 fanya nini? Wekeza katika nini? Katika Injili. Mungu awabariki sana. Baada ya hayo tusimame tuombe kidogo. Baba, ni mchana mwingine tena tunahitaji kulitafakari neno lako. Ninakualika katika mchana huu ukawe mnenaji mkuu, ukawe mweleweshaji, ukawe mtu ambaye unafungua masikio na mioyo ya watu wako. Mimi unitumie tu kama chombo. Tena takasa maneno yangu, fikira zangu, akili zangu, ili neno litakalotoka leo liwe neno lililotoka katika mbingu, liweze kumletea matumaini mama fulani, liweze kumuokoa kijana fulani, liweze kurudisha tena uhai wa kiroho kwa watu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Sasa bwana mitambo, naomba utoe hivi hapa hivi, maana nitatumia hii hapa. Nikuombe ufungue Biblia yako katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 4, na tutaangalia mafungu manne katika siku ya leo. Kutoka sura ya 4 tutaangalia mafungu manne. Tutaangalia aya ya kwanza, aya ya kwanza ambayo inasema maneno yafuatayo. Aya ya kwanza inasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini. Kuna saa, kuna nyakati uaminiki.
Ilitokea kwa Musa. Musa anaongea na Mungu, anamwambia hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Aya ya pili tutakayoitazama, Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Kuna wakati tuna vitu katika mikono yetu, lakini vinaonekana kama fimbo. Katika nyumba zetu, katika familia zetu, katika kazi zetu, katika biashara, vinaonekana kama fimbo. Tutaangalia aya ya tatu ambayo inasema, akamwambia fanya nini? Mkutano. Akamwambia fanya nini? Itupe chini. Kuna nyakati vitu vinatakiwa vitupwe. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa navyo dada, unaweza ukawa navyo mama, unaweza ukawa navyo mzee, unaweza ukawa navyo mkulima, mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanataaluma, unaweza ukawa navyo ukaviona, ukavitazama, ukaviangalia, ukasema kwa kweli hivi. Hata na watazama akina mama wengine wana vitu mikononi mwao, ndio wana pochi, wana simu, wanasema ni za kutouch. Ukiiona unasema kweli. Sikia nikwambie, kuna saa unaweza ukafikiri ni simu, ukitaka kujua sio simu, itupe chini ndio utaelewa. Itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nini? Jamani, ikawa nini? Mgeukie jirani yako, unamuona ni nani huyo? Unamuona ni mtu? Wewe ni kwa vile hajatupwa chini. Ninavyokuona wewe ukitupwa chini, wewe unafikiri wewe ni mwanamke? Wewe ukitupwa chini, wewe ukitupwa chini, we Itezi nzima watakujua ukitupwa chini. Musa alidhani ana fimbo, ilipotupwa chini ikawa nini? Alafu Biblia inasema akafanyaje? Akakimbia. Akakimbia mbele yake. Yaani Musa ni wa ajabu. Anakimbia nyoka tena, alafu anakimbia mbele ya nini? Yaani nyoka yuko nyuma, yeye yuko mbele. Unajua kuna wakati mwingine mwanadamu ni wa ajabu sana, hata hajui mahala pa kukimbilia. Mgeukie jirani yako, mwambie ninavyokuona ni wewe, unapokimbilia huko ni sahihi kweli? Mbona naona unakimbia kimbia tu, unakokimbilia huko siko. Nawaona wengine hapa mko kwenye mbio. Wewe binti, wewe funga breki. Wewe baba, wewe funga breki. Hizo mbio zinakupeleka wapi? Uko mbele ya nyoka. Sitafuata, ungekimbia ukiwa nyuma, mbele. Eti unajifanya una akili. Nisikilize, Tutautazama huo mstari. Mstari wa 4. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Haleluya. Biblia inasema akaunyoosha mkono wake akamshika, naye akafanyaje? Jamani, naye akafanyaje? Hebu mgeukie jirani yako, mwambie hivi, hata kama umeshindikana unaweza kugeuka. Hata kama umefanyaje, bado nafasi ya kugeuka. Jamani, nafasi ya kugeuka. Unajua kuna watu wengine wameshawakatia tamaa wake zao, waume zao, biashara yao, kazi zao, yani kila akiangalia ni mtu wa kukata tamaa tu. Akiona anaona nyoka tu, anaona nyoka tu, anaona nyoka tu, anaona nyoka tu. Sikiliza nikwambie, ni kwa sababu Bwana hajakwambia mahala pa kushika. Ukipajua, nafasi ipo ya kugeuka. Nafasi ipo ya kufanyaje? Ya kugeuka. Si tayari nimemaliza hotuba ya leo? Bado mnahitaji? Si tusimame tuombe? Jamani, si nimemaliza mafungu 4? Bado. Kuna wimbo mmoja ninaupenda sana. Huu wimbo unasema, jina lake Yesu tamu, hifadhi moyoni, ndugu enda, oh, jina la thamani, tumaini, jina la thamani, furaha. Hebu nisikilize. Ilitokea baada ya Musa kuwa ametoka Misri akaenda Midian. Alipofika Midian, nimekuja kugundua kuna nyakati sisi wanaume, unajua ninaongea na wanaume, wanaume tupo sisi, nimekuja kugundua wakati mwingine sisi wanaume unaweza ukakimbia kwenda mahali ambako una chochote, huna kazi, una ndugu, una jamaa, lakini ukaenda tu. Mama, muwe mnatuona tu hivi hivi. Sisi kama kuna watu duniani viumbe vya ovyo hivi, nimesemaje jamani? Viumbe vya nini? Kwani Musa alipokimbia kwenda Midiani alikuwa na nani ndugu yake? Hakuna. Lakini anafanyaje tu? Anakimbia tu. Ndugu zake amewaacha Misri, akaenda Midiani, hana ndugu. Sisi unaweza ukakimbia kokote. Kwa hiyo wakati mwingine ninyi akina mama msiwe mnatukorofisha, maana tunaweza kukimbia kwenda kokote hata kama ndugu hayuko, na nikakuacha hapo. Halafu wewe midomo yako ngwi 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 ngwi, wewe unafanya midomo ngwi ngwi kwa mtu anayeweza kuondoka na kwenda mahali ambapo hakuna ndugu.
Hapa wengine mpo tu hata mjielewi. Mtuelewe. Mkituelewa mtajua namna ya kuishi na sisi. Msipotuelewa mtashitukia mmebaki wenyewe. Alafu lilikoenda hata paeleweki. Ila limefanyaje tu? Limeenda.
Kwa hiyo tumia hiyo sauti inaweza kukatika, inaweza kuisha taratibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi nimekuambia watu gani ni hatari? Anaweza kwenda mahala pasipo na nini? Alafu wewe unamchezea. Akirudi nyumbani umenuna. Unanunia mtu ambaye anaweza kwenda mahali ambapo si afadhali ukiona amerudi mtabasamie. Haleluya! Haleluya! Maana unaweza ukamfanya akaendelea kuwepo. Vinginevyo anaweza akafanyaje? Musa bwana akakimbia Midian. Akakimbia wapi? Alafu na nimekuja kugundua mwanaume yeyote hata kama awe amesoma vipi. Musa alikuwa amesoma. Tena amesoma elimu yote ya wapi? Ya Misri. Yote. Hivi yani amefika ngazi ya nini? Ya juu ya elimu. Lakini akakimbia. Kwa hiyo ninyi msifikiri wakati mwingine watu wao wanasema yani huyo mtu pamoja na usomi wake, pamoja sijui na wewe mwanaume ni mwanaume tu. Mimi nimekupa tahadhari wewe mama ambaye ninakuona unavyomchezea huyo baba. Wewe unachezea visivyochezeka. Matokeo yake akitoweka. Sikiliza. Musa akakaa. Lakini ninachompenda Musa ni kitu kimoja. Alivyofika Midian, mwanaume sasa hapo, mwanaume mwenye akili. Mwanaume mwenye nini? Mwanaume mwenye akili mahala popote anapokanyaga lazima apate kitu cha kufanya. Mwanaume mwenye nini? Mama, wewe wa kwako ana nini? Anafanya nini? Sio tu mcheza bao, mzururaji. Unajua kuna wanawake wengine hapa eti mnasema mmeolewa na mwanaume gani? Yawezekana umeolewa na mwanaume ambaye na yeye huwa anaenda kucheza karata anaolewa. Ndio umeolewa naye. Mwanaume mwenye akili, Musa alipokanyaga Midian alipata kazi ya kufanya. Biblia inasema akawa mchunga nini? Lakini kabla hajaenda kuchunga kondoo, alipataje mahala pa kuishi kidogo? Anasema alikuta mahali watu wananywesha mifugo. Mwanaume mwenye akili yeyote alipokuta mahala pa kunywesha, akakuta watu wamekaa, alafu watoto wa Yethro wameleta mifugo, wanazuiliwa na wanaume.
Musa alipotazama akaona kwake ni fursa. Mwanaume mwenye akili popote anapokanyaga lazima aone fursa. Lazima aone nini? Fursa. Wewe kama unaishi Mbeya huoni fursa, huna akili. Musa akaona fursa kwa kunywesha nini tu? Kunywesha tu mifugo. Yeye akaona fursa na akaona tayari amepata mahala pa kwenda kuishi. Akasema hapa ndipo mahala pa kuonyesha kwamba mimi ni nani katika jamii. Unajua kuna wanaume wengine hawajui mahali pa kuonyesha kwamba wao ni wafanyabiashara, kwamba wao ni wakulima, kwamba wao ni wajasiriamali, kwamba wao. Biblia inasema Musa akawasaidia wakanywesha haraka, alafu wakarudi. Waliporudi nyumbani, baba anawauliza, wanangu, mbona leo mmewahi hivi? Wakamwambia, we baba wewe, kuna mtu huko. Kuna nani? Mgeukie jirani yako, unamuonaje? Ni mtu huyu? Jamii inamuona ni mtu? Unajua wakati mwingine unaweza ukafikiri wewe ni mtu. Si mnakumbuka yule Yesu aliyemsaidia kuona, akamuuliza unaona nini? Akasema naona watu kama nini? Unaweza kuwa na wewe unaonekana ni mwanamke lakini ni miti. Yaani mumeo haoni mke, anaona mti. Mkeo haoni mume, anaona mti. Watoto wako hawaoni baba, hawaoni mama, wanaona miti miwili. Iko wapi? Iko pale nyumbani. Iko. Mgeukie jirani yako. Anaonekanaje? Sio miti, sio mti. Kwa hiyo Musa wakamwambia kuna mtu anaitwa nani? Tena Mumisri. Wao walitumia lugha ya Mumisri. Kuna Mumisri mmoja, maana alikuwa ametokea Misri, huyo ndiye ametusaidia. Yethro anawaambia mtu wa namna hiyo, wanangu, nilishawaambia wanaume wa sampuli hiyo ndio wanafaa kuishi hapa. Unajua wakati mwingine ninyi mnaishi na watu wasiofaa. Nikuulize, pale nyumbani watoto unaokaa nao wanafaa? Kwamba huyo ndiye anafaa kukaa wapi? Kwamba nimetafuta watu wa namna hiyo nilikuwa sijawapata, ninakushukuru. Musa akaenda kuletwa, akakaa. Alipokaa kwa Yethro, Yethro akasema, na mimi huwa nasema ukiona mwanaume haowi, tatizo sio kwamba hakuna mabinti, tatizo sio kwamba hana hela, tatizo sio kwamba hana mali, tatizo ni tabia yake. Nimesemaje? Tatizo ni nini? Tabia yake, mwenendo wake, sio hela. Kwani Musa alikuwa na hela? Musa hakuwa na hela. Na Mungu katika kilimo chako, ukutane na Mungu katika masomo yako, ukutane na Mungu katika ujana wako, ukutane na nani? Maana ukikutana na Mungu huwezi kuwa jinsi ulivyo. Ukikutana na Mungu lazima fikira zako, mtazamo wako, maisha yako yatakuwa tofauti. Musa alipokutana na Mungu, Mungu akamwambia Musa, ninataka nikutume. Na anataka atumwe wapi? Atumwe Misri. Alikofanyaje?
Alikofanyaje? Alikokimbia, alikotoroka. Na sasa ndio nataka nikulete katika hii sura ya 4. Sasa Musa ametumwa kwenda Misri. Sasa ametumwa arudi kule alipokimbia. Sasa ndo Musa anaanza kujieleza. Sikiliza anavyoeleza katika sura ya 4. Sura ya 4 Musa anaeleza, hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Musa anamjibu Mungu. Unajua nimekuja kugundua, nisikilizeni vizuri. Kuna watu mnalalamika leo kwenye ofisi, mnalalamika kwenye ndoa, mnalalamika na watoto wenu, mnalalamika na jamii inayowazunguka kwamba kwa nini ninajibiwa hivi na fulani? Ananidharau, anipendi, ananichukia, ndio maana ananijibu hivi. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu mno. Kama Musa anamjibu Mungu, wewe Wewe siku ile ulipojibiwa tu na mmeo ukasusa na kula, una akili wewe? Eti alivyokujibu tu hivi, alivyokujibu hivyo, tayari siku nzima umenuna kwa sababu umejibiwa na mkeo. Musa alimjibu nani? Alimjibu Mungu. Mwanadamu anaweza kujibizana mpaka na nani? Na Mungu. Na kama anaweza kujibizana na Mungu, je, kujibizana na mwanadamu mwenzake si kitu cha kawaida? Kwa hiyo unapoona mwanadamu anajibizana na wewe, mgeukie jirani yako, mwambie usiumie, lione ni jambo la kawaida, maana ana uwezo wa kumjibu hata Mungu. Huyo mwanadamu huyo. Na anamjibu Mungu, anamwambia Mungu nini? Anamwambia Mungu, tazama hawataniamini. Yaani Musa anamwambia Mungu kana kwamba Mungu ajui kwamba Musa ni nani na kilichomtoa Misri ni nini. Unajua mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Nilishawahi kusikia mwanaume mmoja anamwambia mke wake, haujui ya kwamba mimi ni mumeo? Wakati mwingine sasa hajui. Yaani saa hiyo ndio nataka kuonyesha kwamba we ni mume. Je, huko nyuma ulikuwa nani? Ulikuwa kijana wake wa kwanza? Eti leo nitakuonyesha mimi ni nani? Wewe acha ya kuleta. Anakujua, anakufahamu. Hata Musa unaeleweka, unafahamika mbele za Mungu. Usimfanye Mungu kuwa mjinga. Usimfanye Mungu kuwa mwanadamu. Kuna wakati wanadamu tunadhani Mungu haelewi. Unakuta mtu anapopata shida, anapopata changamoto, anasema hivi Mungu yupo? Hivi yupo kweli? Kwani ameenda wapi? Unafikiri tatizo lako ndilo linamuondoa Mungu? Kutolewa kwako kufanye Mungu asiwepo, kutozaa kwako kufanye Mungu asiwepo, kutopata hela kwako kufanye Mungu akosekane, kutosoma kwako kufanye Mungu apotee duniani. Halitatokea. Mungu yupo. Mgeukie jirani yako, mwambie kwamba ukipatwa na mambo, mbona umwambii? Ukipatwa na mambo usifikiri Mungu hayupo. Mungu yupo. Sio tatizo lako linalofanya Mungu asiwepo. Mungu hii Hata kama hujaona wa kukwambia aro kwamba eti anakuchumbia, kukosa mchumba eti Mungu asiwepo yani kwa kukosa mchumba kwako. Huwa tuna mtazamo finyu sana juu ya Mungu. Yaani Musa anamwambia Mungu hawatafanya nini? Kwani Mungu haelewi? Mungu anaelewa Musa kilichokufanya utoke Misri, anajua. Anajua kwamba ulitoka Misri. Na nisikilize. Sikilize vizuri. Musa anachozungumza ni kweli. Unajua eti mtu aliyeua unaweza kumuamini? Anaaminika? Muuaji anaaminika? Sasa sikiliza, ukitaka kuwa salama katika dunia hii, epuka kufanya mambo mabaya. Epuka kufanya mambo mabaya. Ukitaka kuwa nini? Salama. Ukifanya mambo ya ovyo yasiyofaa yanaondoa kuaminika kwako. Na wengine tuko hapa hatuaminiki. Waume zetu hawatuamini, wake zetu hawatuamini, wafanyabiashara hawatuamini, wakulima hawatuamini, wajasiriamali hawatuamini, shuleni hatuaminiki, kazini hatuaminiki kwa sababu ya matendo yetu mabaya. Ukitaka kuaminika, achana na mambo. Kama unataka kuaminika, kama unataka mkeo akuamini, mumeo akuamini, watoto wako wakuamini. Wengi wetu tulioko hapa hata Mungu hatuamini. Yaani usione kuhudhuria ibadani kwamba tunaaminika. Hatuaminiki mbele za Mungu. Yaani hata leo Mungu anasema sijui labda ibada ya leo itamsaidia. Yaani hata ulivyokuja Mungu amekuja anajua huyu atatoka tu alivyoenda. Labda kifanyike kitu fulani. Na mimi ninaomba ibada ya leo isikuache ulivyokuja. Isikuache ulivyokuja. Ikufanyie mabadiliko. Musa hawezi kuaminika. Ataaminikaje? Kwa sababu aliua, na alipoua akakimbia. Na amekaa miaka 40. Eti leo baada ya miaka 40 ndipo urudi. Utaaminika? Huwezi kuaminika. Ukitaka kuaminika, ishi vyema, ishi bora katika mazingira yoyote uliyomo, ishi kwa uaminifu. Tenda, kama ni kazi, wajibika kwa uadilifu. Kama ni biashara, fanya kwa uaminifu. Kama ni usichana, uwe msichana muadilifu na mwaminifu. Kama ni mwanandoa, uwe mwaminifu katika ndoa, hapo utaaminika. Vinginevyo yes, unajua naongea na wewe. Wewe. Yawezekana hata mumeo ambaye sio Mwadventista ana mashaka na kuja kwako leo. Kwamba ana mashaka kwamba hivi ameenda kanisani kweli? Ana mashaka. Mkeo ana mashaka. Hajui kama kweli uko katika ibada. Aminika. Mgeukie jirani yako. Mwambie aminika. Imetosha kutoaminika. Aya ya pili. Biblia inasema Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo.
Musa, si unataka kuaminika? Na mimi sitaki nikupeleke mbali. Una nini mkononi mwako? Kitu gani ulicho nacho? Changamoto kubwa aliyo nayo mwanadamu ni hii: dharau. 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 Musa, Mungu anamuuliza una nini mkononi? Anasema ni hivi unaona ni fimbo. Anaona fimbo. Unaonekanaje pale kazini? Unaonekana mfanyakazi bora kweli? Wewe kwa wajasiriamali unaonekanaje? Kwa wakulima unaonekanaje? Kwa wanandoa unaonekanaje? Kwa wasichana unaonekanaje? Kwa wavulana unaonekanaje? Unaweza kuwa unaonekana nini? Yaani kila wavulana wakiangalia hawaoni binti, wanaona nini? Wanaona fimbo. Fimbo. Wanaona fimbo. Hawaoni jinsia yake. Fimbo. Na watu wa namna hiyo unakuta wakati mwingine hata yeye anajiona ni nini? Hata akiendewa kuchumbiwa anasema yani mimi, yani mimi. Si unaona walivyocheka, wanakumbukia kwamba ndivyo. Yani kweli kaka unasema vizuri, yani ni mimi. Yani unaniambia mimi, yani mimi huyu. Yani kujidharau, kujiona, kujishusha hadhi, kujiona huna thamani, kujiona si chochote si lolote. Hilo ndilo tatizo tulilo nalo kubwa ambalo inabidi Mungu atusaidie. Watu wanaonekana hawawezi kuwa wajasiriamali, wanaonekana hawawezi kuwa wanataaluma, wanajidharau. Anasema yani mimi naweza kweli kuwa kwenye chama, ninaweza nikafanya kitu gani mimi? Hata wakati mwingine ukimchagua kuleta ombi, mimi chagua mwingine tu. Yani anajiona yeye kuomba hafai, kujidharau, anajiona fimbo. Hili lilikuwa ni tatizo kubwa sana kwa Wayahudi. Hata wakati walipoenda kupeleleza nchi ya Kanaani, 10 walileta majibu kwamba wao ni nani? Panzi. Kujidharau. Mgeukie jirani yako, wewe unavyomwangalia unaona kweli huyu ajidharau hivi? Unaona anajiona yeye ni binti, anajiona yeye ni mwanamke, anajiona ni mwanaume, anajiona anaweza kufanya kitu fulani kwenye jamii, anaweza akafanya kitu fulani jamii ikajua kwamba kweli kuna mfanyabiashara hapa, kuna mkulima hapa, kuna mfugaji hapa. Au anajiona yeye hawezi kufanya lolote. Kujidharau. Kuna watu toka wazaliwe mpaka leo ndio maana wako hivyo walivyo, ni kwa sababu ya kujidharau. Hawezi hata kuzalisha magunia 50, maana anajua hayo ni ya watu wengine, yeye ni wa madebe tu. Kwa hiyo kila akienda kulima anawaza nini tu? Madebe. Hawezi kuwaza magunia. Mgeukie jirani yako, mwambie saa imefika, achana na hiyo dhana. Una uwezo wewe wa kuzalisha. Ni kwa vile uelewi fimbo ulionayo mkononi ni inaweza ikafanya nini. Kuna watu wanadharau sana, wanadharau wenzi wao. Ukimwambia anasema Yaani nimueleze mke wangu mambo ya biashara, huyu hawezi. Na watu wanadharau sana. Na ndio maana mafanikio mpaka leo hakuna, kwa sababu ya dharau. Ndugu zangu, tukitaka kuwa salama, tuondoe nini? Tuondoe dharau. Ukiondoa dharau, Bwana atakutumia. Bwana atakuwezesha. Bwana atakugeuza kuwa tofauti. Bwana ndio ni fimbo kweli. Ni fimbo ndio. Musa unaweza ukaishika kwenye mkono Musa. Ni fimbo, sikatai. Ni kweli. Unaweza kuwa kwenye ukoo wenu unaonekana fimbo. Unaweza kuwa kwenye jamii unaonekana fimbo. Unaweza kuwa kwenye kabila unaonekana fimbo. Unaweza kuwa kanisani unaonekana fimbo. Lakini mimi nataka nikuambie, Mungu anaweza akaibadilisha fimbo. Haleluya. Bwana anaweza akafanya muujiza kwenye fimbo. Aya ya 3. Akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nini? We Musa, eti unasema ni nini? Eti ni fimbo? Ni fimbo kwa sababu ya uelewa wako. Ni fimbo kwa sababu ya uwezo ulio nao ni mdogo. Ni fimbo kwa sababu ufahamu wako ulio nao wa vitu ni hafifu, ni duni. Ndio maana unaona ni fimbo. Laiti Musa ningebadilisha mtazamo wako, ningebadilisha mwelekeo wako, ningebadilisha. Unakaona nikamgawa, lakini nikibadilisha akili zako itakuwa hoteli. Unaona nikajishamba, lakini nikibadilisha tu ubongo, sio kajishamba, ni shamba linaloweza kuzalisha magunia na magunia. Unakaona tu nikavurana, lakini nikibadilisha, ni mume, sio kavurana. Unaona tu nikajisichana. Sikiliza, ni kwa vile bado sijakageuza. Nikikigeuza ni kabibi harusi, nikikageuza ni kamama watoto, nikikageuza, siku hizi mna majina hey, mara switi, mara kapeti, mara sijui wewe, nikikabadilisha. Shida ni kwa vile bado akajafanya nini? Kakianguka chini. Ngojeni niwaambie ndugu zangu, Musa aliona fimbo, Mungu alikuwa haoni fimbo. Mtazamo wa mwanadamu juu ya rasilimali. Unajua fimbo ni rasilimali. Mwanadamu anaweza kuona rasilimali si kitu. Unaweza kuwa unaona shamba ulilonalo si kitu, biashara ulionayo si kitu, kazi ulionayo si kitu. Si akamwambia Musa, nataka usidharau watoto ulio nao. Mungu akiwatupa chini, wewe mama utahama huo mji. Nakwambia, akikatupa chini kawe nyoka. Oh! Kwani wanaobaka wazazi wao wametupwa chini? Wanaobaka watoto wao wametupwa chini. Ndio maana nakwambia usikaone tu kakitupwa chini kakawa nyoka. Wewe huwezi ukakaa hiyo nyumba, huwezi ukabaki hapo kazini, huwezi ukafanya hiyo biashara, Huwezi ukalima. Ni kwa vile bado Mungu amefanya nini? Amekashikilia, ametengeneza mazingira, bado mazingira ni mazuri. Ndio maana ukimtukana huyo mama ananyamaza, ndio maana ukimtukana huyo baba anatulia, lakini akipigwa chini huwezi hata kula, na unaweza ukakimbia hujavaa. Saa hizi maisha ni kwa sababu hajapigwa chini. Ambacho una raha, unaweza ukashika vitu vikashikika. Kipindi hicho unaweza ukashika mke akashikika, unaweza ukashika mme akashikika, unaweza ukafanya biashara ikafanyika, unaweza ukalima vikalimika, unaweza ukafuga vikafugika, lakini saa ikifika vikatupwa chini, hata mume akamatiki, mke akamatiki, mtoto akamatiki, utaviona ni hatari. Mgeukie jirani yako, mwambie hivi, chochote unachokiona duniani. Mbona muongei sasa? Mmeshachoka tayari. Chochote unachokiona wapi ni hatarishi. Chochote. Hebu mgeukie tena, mwambie hivi, yani ninavyokuona hivi mwenzangu, nakuogopa. Nakuogopa. Yani nakuogopa vibaya mno, maana ukitupwa chini unaweza kuwa muongo, unaweza kuwa mwizi, unaweza kuwa jambazi, unaweza kuwa maraya. Ukitupwa chini, nakwambia. Hey, we baba wewe, ukiona mama ndani ametulia, shukuru Mungu, maana hajapigwa wapi? Akipigwa chini hey, ashikiki. Kwanza hajui kwamba ni usiku wa manane, anaweza kutoweka saa yoyote na kurudi saa yoyote. Akipigwa wapi? Ukiona watoto wewe mzazi wametulia, mshukuru Mungu, maana wakipigwa chini ni walevi, ni wabakaji, ni wezi, ni vibaka. Huyu mtu huyu, nimekuambia, huyu mwanadamu huyu ni kiumbe cha ajabu sana. Ni kizuri kikiwa kimetulia, akijadondoka chini. Na hivyo usichezee vitu vinavyoweza kudondoka. Mgeukie jirani yako, mwambie usichezee vinavyodondoka. Na hakuna kisichodondoka. Kazi inadondoka, kilimo kinadondoka, ufugaji unadondoka, biashara inadondoka. Ehe. Sina ninyi mtaji. Watoto wanadondoka, mume na mke wanadondoka, wazazi. Sasa unakuta wengine wao wanapandisha mabega eti kwa sababu sasa ameolewa. Wewe unapandisha mabega na kinachodondoka. Mwingine akipata watoto hapo hata kama alikuwa anaimba na kuimba amefanyaje? Sasa analinga na vinavyofanya nini? Na vinavyodondoka. We chunga na vinavyodondoka, utavikimbia muda mfupi ujao. Unaweza ukavikataa kwamba sio vyenyewe, kwamba sio halisi, Mungu asipoingilia kati. Fimbo ilipodondoka chini, ambayo Musa alikuwa anaishika mkononi mwake hakutaka tena kuishika, maana ni kitu kingine, ni tofauti. Biashara, kazi yaweza kuwa kitu kingine, yaweza kuwa chombo cha kufanya ukapotea usipokuwa makini. Ndoa yaweza kukupoteza, watoto waweza kukupoteza, cheo chaweza kukupoteza, uzuri waweza kukupoteza, ubaya waweza kukupoteza. Naam, pesa zaweza kukupoteza zikidondoka chini. Alafu Musa akakimbia mbele, imedondoka sasa ni nyoka. Musa anafanyaje? Musa, unakimbia fimbo iliyo kuwa mkononi mwako. Aya ya 4, ninapokuwa naelekea mwisho wa hotuba yangu, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, haleluya. Bwana akamwambia nani? Vitu vinapokuwa vimedondoka chini, vitu vinapokuwa vimeharibika, ndoa inapokuwa imeharibika, biashara inapokuwa imeharibika, watoto wanapokuwa wameharibika, kilimo kinapokuwa kimeharibika, ujasiriamali unapokuwa umeharibika, yupo mtu pekee awezaye kurekebisha, kusahihisha, kufanya vilivyoharibika, vilivyodondoka, vihatarishi vikastahili kwa matumizi ya mwanadamu. Sikia, Bwana akamwambia nani? Akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kamshike mkia. Sikiliza ndugu zangu, Mungu pekee aliyeumba vitu vyote duniani ndiye anaufahamu, ndiye anauelewa, ndiye ana miongozo, ndiye ana maelekezo sahihi kwa mwanadamu ya namna ya kushughulika na vilivyodondoka. Mgeukie jirani yako, mwambie, yani mpaka sasa bado unaomba? Uliomba usiku wote, mpaka na saa hizi unaomba tu. Najua hii dunia hii dunia hii ndugu zangu, ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake anayeweza kufanya vinavyobadilika, vinavyogeuka, vinavyotupatia sisi mtanziko, tukavikimbia, tukaviogopa. Ni Mungu peke yake ndiye ana uwezo. Mama, ukitaka mkeo ashikiliwe, baba, mama, mumeo ashikiliwe, watoto wako, ndoa yako, biashara yako, msikilize nani? Msikilize nani? Huyo, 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 haleluya, huyo, huyo Mungu huyo. Ukimsikiliza atakuonyesha pa kushika. Kuna wengine wanasema, mchungaji, mimi yule mwanaume yani nimeshaomba na kuomba. Achana na kusema ulishaomba na kuomba. Msikilize Mungu akuonyeshe ni wapi pa kushika. Akikuonyesha, shika hapo. Changamoto tulio nayo sisi wanadamu, huwa hatumsikilizi Mungu.
Huwa tunasikiliza wapiga ramli. Ndoa yako ikiwa na shida unaenda kwa mpiga ramli. Biashara yako ikisumbuka unaenda kwa mpiga ramli. Sijui ikitokea nini unaenda kuwasikiliza. Wanakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Msikilize nani? Msikilize nani? Atakuonyesha namna ya kulea watoto wako. Atakuonyesha namna ya kufanya biashara vyema. Atakuonyesha jinsi ambavyo waweza ukashika vilivyodondoka, vilivyoharibika. Bila Mungu huwezi ukavishika vyema. Niwaulize swali, ninyi ambao mnajua nyoka. Eti nyoka unaweza ukamshika mkiani? Ninyi mnao waelewa nyoka unaweza ukamshika mkiani? Ndio maana nakwambia ni Mungu pekee aliye na mamlaka, aliye na uwezo wa kukuonyesha vile hatarishi. Hata kama ni hatarishi, yeye akikuelekeza, yeye akikuongoza, yeye akikuambia, ukishika uwezi ukaumwa, ukishikwa uwezi ukaumia, maana ni yeye ndiye amekuelekeza. Na Mungu akikuelekeza hakuelekezi ili uharibikiwe, anakuelekeza ili ufanikiwe. Biblia inasema Mungu alivyomwambia pakushika. Ninampenda sana. Naona kuna watu hapa ambao toka Bwana alivyowaambia kushika, Musa alipoambiwa nyosha mkono, naona Musa anajenga imani. Naona Musa anasema, Mungu, kwa sababu umesema nitanyoosha mkono wangu, wala sitafikiria kwamba nyoka anaweza kuniuma, maana wewe umeniambia, najenga imani kwako, nanyoosha mkono. Musa akanyoosha. Ninatamani na wewe umwamini Mungu, umtumaini Mungu, umtegemee Mungu kwa kile anachokuambia. Usiishi kwa mambo yako, ishi kwa neno la Mungu. Musa aliponyoosha mkono wake, Biblia inasema akamshika naye akageuka. Haleluya! Alipomshika akafanyaje? Ninaomba ugeuke, na inawezekana. Hujachelewa. Ulikuwa unaonekana muharibifu, ulikuwa unaonekana msumbufu, ulikuwa unaonekana mwenye kiburi, ulikuwa unaonekana mwenye chuki, ulikuwa unaonekana muongo, ulikuwa unaonekana mwizi, ulikuwa unaonekana mzembe, ulikuwa unaonekana mvivu, ulikuwa unaonekana mtu asiyejali, ulikuwa unaonekana mtu asiyependa. Unaweza ukageuka, unaweza ukageuka, unaweza ukabadilika. Ndiyo, unaweza. Kama nyoka alibadilika. Hivi wewe ni nyoka? Hebu mgeukie yako, mwambie kama nyoka aligeuka. Shida yenu ni hii, nikiwaambia muambie amusemi. Sijui kwa sababu ninyi ni nyoka. Nimesema mgeukie. Umemgeukia tayari? Mwambie kama nyoka aligeuka akawa fimbo, wewe hujaenda mbali, una uwezo wa kugeuka. Na hivyo ninakualika mchana wa leo ugeuke, na inawezekana. Mchana huu wa leo, wangapi wanasema Yesu ni kweli? Kuna nyakati nilionekana na sumu, kuna nyakati nilionekana kiumbe hatarishi, kuna nyakati watu waliniona ndivyo sivyo, na kuomba unisaidie kwa mara hii tu.
Nigeuke, nibadilike. Huyo mtu yupo? Kama yupo asimame. Huyo ndiye anayetamani kwamba yawezekana jamii ilikuona, ndiyo, pengine hata mashemasi walikuona, hata wanapokaa vikao wao wanakujadili ulivyo msumbufu. Maana hata ukija ibadani wakikwambia ukae vizuri utaki. Unaweza ukabadilika, unaweza ukageuka. Pengine hata mmeo alishakuona kwamba wewe ndivyo ulivyo, na wakati mwingine ameshadhamiria kukurudisha kwenu. Mpe nafasi leo, mpe nafasi leo aone Mungu atakavyokugeuza. Pengine mkeo alishafikia mahali pa kusema huyu baba afadhali tu awe anasafiri kuliko anapokuwa hapa, maana akiwa hapa ni nyoka. Mungu anaweza kumgeuza, Mungu anaweza kumbadilisha. Unaweza ukageuka, yawezekana. Ni kweli umekuwa unaona kwamba wewe ni wa hivi hivi, wewe ndivyo ulivyo, kwamba huwezi ukafanya chochote katika maisha, ulishakata tamaa. Nataka Mungu akubadilishe, nataka Mungu akugeuze. Unaweza ukawa mfanyabiashara, unaweza ukawa mkulima mashuhuri, unaweza kuwa mwanataaluma wa ajabu ikiwa utakubali kugeuka. Uko tayari kubadilika? Kama Mungu anabadilisha nyoka, hivi wewe kweli, wewe ni mtu tena uliye na akili, hivi imeshindikana kweli kabisa? Yaani miaka nenda wanahubiri uache dhambi, ndio kwanza unabobea. Ah, dada wewe mvulana wewe, hata leo baada ya hapo ushindikane. Yaani nyoka akuzidi. Hapana, mwambie Mungu hapana, mwambie Mungu hapana, mwambie Mungu hapana, mimi ni mwanadamu, siwezi kuzidiwa na nyoka. Utazidiwaje na nyoka? Natamani Bwana atubadilishe, atugeuze, atufanye kuwa tofauti. Haleluya! Mchana huu wa leo kuna mtu anayetamani kutoa maisha yake kwa Yesu, kumwambia Yesu, nataka unibadilishe, na ukishanigeuza, nilikuwa sijafanya maamuzi hata kubatizwa, nataka sasa nisizidiwe na nyoka, nataka sasa nibatizwe, nami nijiunge na kanisa la Mungu aliye hai. Kuna wale rafiki zangu 9 tuliokuwa nao kule kwenye darasa, wale ni waombe watembee kuja hapa mbele. Wale waliojitoa kubatizwa watembee waje hapa, tembea tu. Wale tuliokuwa nao kule, kama kuna na mwingine naye ambaye alikuwa hajatafakari, alikuwa hajafikiria, tembea tu, tembea tu kuja mbele. Kama umekaa huko na kama uko wapi, we tembea tu kuja hapa mbele, kwamba umeazimia kwamba wewe unataka kuwa miongoni mwa watu watakaobatizwa. Tembea tu, achana na wanaobadilika. Hawa wanadamu huwa wanabadilika. Ninaongea na wewe, we tembea tu. Kuna wale rafiki zangu tuliokuwa nao kule kwenye darasa, kama uko nje tembea tu kuja mbele. Na kama wewe pia hukuwa umejiandikisha, lakini kwa hotuba hii unasema hapana, nataka nibadilike, nataka nigeuke, nataka niwe tofauti, nami naazimia kwamba sasa Nataka kuwa miongoni mwa watu ambao wanafanya maamuzi ya kubatizwa. Hujachelewa. Hujachelewa. Yawezekana katikati yetu kuna ambao pengine kwa namna moja au nyingine ushirika wao uliondolewa, lakini leo wanatamani Bwana akiwasaidia warejeze ushirika wao na Mungu, maana fursa ya kubadilika ipo, hawajachelewa. Kama hao nao wapo katikati yetu, nao watembee kuja mbele. Labda uliwahi kuwa muumini wa kanisa hili, lakini ukashitukia umedondoka chini, watu wakakuona kiumbe tofauti. Kama uko katikati yetu, tembea tu na wewe kuja hapa mbele. Nahitaji kuomba na wewe. Mungu akugeuze, Mungu akubadilishe, Mungu akufanye tofauti. Inawezekana, hujachelewa. Mungu akubariki mama, hujachelewa, hujachelewa. Hata kama watu walikuwa wanakuona fimbo, ulipodondoka walikuona nyoka. Mungu ana uwezo wa kukubadilisha ukarudi kuwa mwanadamu wa maana, ukarudi kuwa chombo kiteule, ukarudi kuwa chombo kitakatifu cha kumtumikia Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Pastor Uto, natambua huko kwenye mitambo, lakini nikuombe pastor wangu kwa hili uje tu hapa mbele ili uombe kwa ajili ya hili kundi. Wakati pastor anapokuja, je, kuna mwingine anahitaji kuungana pamoja nasi hapa? Sikiliza, unaweza ukageuka ukatoka katika hali ya unyoka, hali ya udanganyifu, hali ya talishi, hali ya ufimbo, hali ya kudharaulika, ukawa kitu cha maana tena kinachohitajika kwa Mungu na kwa wanadamu pia.
Basi tufunge macho yetu tupate kuomba. Mwenyezi Mungu, wewe uishie na uketie mahali pa juu, wewe ambaye umetukuka kuliko viumbe vyote vilivyopo chini ya jua, tena wewe ambaye kila kilicho chema ni kazi ya mikono yako, hata sisi na uhai wetu sio kwa ajili yetu wenyewe, ni kwa sababu wewe umetutegemeza na kutufanya kuwa hai. Wewe Mungu uliona toka mbali sana sabato ya leo hapa Itezi, sabato ambayo wewe utakutana na watu wako na kunena nao, nao kunena pamoja nawe. Pokea sifa, utukufu, sifa na shukrani, maana wewe unastahili kuabudiwa. Umekuwa mwaminifu kwetu Mungu kwa kiwango kikubwa sana, lakini sisi tumekuwa wadhaifu kuonyesha dhambi na hata udhaifu wetu mbele zako. Tunaomba msamaha wako kwa dhambi zetu katika ibada ya leo. Leo tumejifunza upande wa pili wa maisha yako unayotenda kwa mwanadamu, pamoja na fadhili nyingi unazompatia mwanadamu, lakini mwanadamu anashindwa kusimama mbele zako na anageuka, nasi tunabadilika na kuwa viumbe visivyofaa tena mbele zako. Ibada ya leo umetukumbusha wewe una nguvu za kutubadilisha tena na kuturejesha katika utakatifu na utukufu uliotuumba kwao. Na hivyo kupitia somo la leo, wewe Mungu uliyembadilisha Sauli na kuwa Paulo, wewe Mungu uliyembadilisha Yakobo kutoka kuwa mdanganyifu kuwa baba wa taifa, wewe Mungu uliyembadilisha Musa kutoka muuaji wa Misri kuwa mkombozi wa taifa, wewe Mungu uliyebadilisha fimbo iliyokuwa mkononi mwake na hata kuwa nyoka na kisha kuirejesha tena kuonyesha miujiza ya ajabu, badilisha maisha yetu katika ibada ya leo.
Wengine tulionekana hatufai katika makanisa yetu. Wengine marafiki zetu waliona hatufai kwa chochote. Na hata kwenye familia zetu, baba mahali fulani ameonekana hana muhimu katika familia. Mahali pengine mama alionekana hafai na hana umuhimu, na hata watoto. Tunaomba wewe uliyefanya miujiza ya kubadilisha visivyofaa na kuwa vinavyofaa, badilisha sisi maisha yetu leo katika ibada ya leo. Baada ya maneno haya kunenwa, watumishi wako wamesikia sauti yako kupitia kwa mchungaji, nao wamepita mbele. Wamepita wakiwa na matumaini ya kwamba wewe unaweza tena kubadilisha maisha. Ninakusihi Mwenyezi Mungu, hata yale tusiyoyaona kwenye maisha yao, lakini wao kwenye mioyo yao wanatamani uyatende, tunakusihi ukayabadilishe, yapatie uhai tena katika ibada ya leo. Lakini wamefanya maamuzi makubwa kutamani kubatizwa tena, ishara ya imani yao kwako hadharani. Pokea maisha yao. Na hata wanapoendelea na maandalizi kwa ajili ya ubatizo, wasimamie shetani asiwageuze tena nia zao mpaka nia zao watakapobatizwa katika maji, nasi tukakushangilie, maana wewe utakuwa ukiwaongoza. Bariki mtumishi wako mchungaji na askofu aliyenena nasi siku ya leo. Endelea kumtumia siku baada ya siku kunena maneno yako kwa ajili ya kuendelea kutusogeza karibu na msalaba wako, lakini mbakize na msazie naye pia pamoja na familia yake kwa ajili ya makao ya milele. Sabato hii ya leo uwe nasi, tuendelee kuona mkono wako hata jioni, maana tumeomba na kuamini kupitia lile jina lisiloshindwa, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Bwana awabariki.
Azimia kugeuka.
Haleluya. Wapendwa, binafsi nimebarikiwa sana. Ni matumaini yangu pia hata wewe umebarikiwa pia. Saa 8 tutaanza vipindi vyetu mahali hapa. Mungu anibariki. Mungu akubariki. Na Mungu atubariki. Katibu wetu wa mtaa Joel, mahali ulipo, nikuombe kwa haraka mahali ulipo Joel. Wakati huu naomba niite kwaya Nsalaga wakati tukitoka. Pastor Tou ni mkurugenzi wetu wa mawasiliano katika conference yetu ya Nyanda za Juu Kusini. Pastor Tou, hebu wapungie tu watu wa Mungu. Ya yuko busy hapo na mawasiliano, na hivyo tuendelee kumwombea pia katika utumishi wake, Mungu amtendee.
Asante. Wakati huu tena tunakwenda kwenye mapumziko mafupi kwa ajili ya chakula na.
Na mtazamaji na msikilizaji, ni matangazo ya moja kutokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Itezi, mahali ambapo hii leo tumezindua rasmi ambapo.